Mimi nikisikia kisinia nakumbuka ile dhana ya zamani ambayo wazazi wetu kidogo walikuwa wakituita kisinia kimetoka hicho kisinia, unakuta kidogo wali, maharage, mchicha, ikizidi sana kachumbari. Lakini sasa hivi vijana wamekuja na ubunifu wao wa visinia. Visinia hivi watu hufanya kwa style tofauti tofauti. Imenifanya leo hii niwepo mahali hapa kwa ajili ya kuja kuonesha kile ambacho kinachofanyika hapa Zanzibar. Haya ni majira ya usiku, lakini ni sehemu ambayo watu wengi hupendelea kuja hapa, kuja kuenjoy na kula chakula, na kuna mwenyeji wangu hapa ambaye yuko hapa, nataka nikuoneshe tu kwa muda mfupi. Habari zenu jamani? Na bwana, vipi mzee wangu, tuko vizuri?
Safi kabisa, tuko vizuri, karibu sana, karibu Abinyo Restaurant.
Naona mambo yanaendelea hapa. Asante sana bwana, nafurahi leo kuwepo hapa usiku huu leo.
Safi sana ya hapa, kama unavyoona tupo katika kuandaa kitu ambacho ulichokitaja ambacho kinaitwa kisinia.
Kisinia
Hichi ni kisinia ambacho kinakuja na chips yai, yani chips inatenganishwa na yai, inakuwa ni frampen kubwa, ambacho kisinia hichi ninachotaka kuandalia sasa hivi ni kisinia cha shilingi 30,000.
mayai, okay. Okay. 30.
Ya kisinia ambacho mnakula family ya watu sita, ambapo mmekuja kama na watoto wanafika mpaka watu 8, 7 pamoja na watoto, kama ni watu wazima ni cha watu sita.
Okay. Okay.
Kisinia hichi kitasimama kama unavyokiona, ambapo chips yai ambayo ni frampen kubwa, ambacho kisinia hichi kitakuwa kina kuku nusu, robo, nusu tena na robo tena, na maana tunamaanisha ni kuku mzima na nusu yake.
Okay. Okay. Kuku mzima na nusu yake.
Alafu badala ya hapo kutakuwa kuna mishikaki ndani ya kisinia hichi hapa, kutakuwa kuna kitu kinaitwa sausage kama hizi ambazo unazoziona hapa ya sausage, tutatia pamoja na mishikaki, ambapo mishikaki hii itakuwa ni ya maini pamoja na mishikaki ya firigisi.
Okay. Sausage hiyo ya firigisi. Okay.
Tukitia vitu hivyo, ambapo tutaunga kabisa, tutaweka kila kitu, ambapo hapa ambaye mfanyakazi mwenzangu unaweza ukaenda kukiunga ili kuweza kuonekana vipi kinavyokuwa. Kwa hiyo badala ya kufanya ya
Na hii ndio style ya kisinia ambavyo inavyotengenezwa. Wabantu, angalieni hapo sasa.
yes, kwamba tumetoa ule mfumo wa zamani, kisinia cha zamani, sasa kuna visinia kweli ya badala ya kitu hichi hapo kinachofanywa hapo hapo unavyoona ndo anakiandaa kisinia.
Okay. Kinaandaliwa sasa kisinia hapa.
Hapo ni mkato unauona kwamba wewe unakula, na maana ukichomoa hichi kipande tayari wewe umekula kipande chako. Mwingine akichomoa kipande ya hiyo ni chips yai ambayo inakuwa ni frampen kubwa.
Unaweza ukadhani kama pizza, ila hii ni chips yai jamani eh.
Hapo sasa anapoandaa, anaandaa kuku ambaye unamuona hapo anapangwa pembeni ya kisinia, anapamba, ina kitu kinaitwa kupamba.
Okay.
Yaani hapa tunapamba.
Kupamba.
Kwa hiyo tukikupambia vizuri, badala ya kuku kuwekwa kila kitu, kumaliza mambo yote kila kitu, tutaweka na chips juu. Chips ambazo zinazowekwa hapa itakuwa zinapikwa kule, ambayo ni zimoto, zinakuja kumiminwa hapa.
Okay.
Badala hapo juu yake tutatia sausage, tutatia na mishikaki ya maini, tutatia mishikaki ya firigisi, yani hapo tutatia na masalad na kila kitu.
Kila kitu.
Hapo itakuwa kimetimia kitu kinachoitwa kisinia.
Mimi nataka kufahamu labda kwa hapa watu wengi wakija hapa wanapendelea kula kisinia cha aina gani?
Ya hapa tuna visinia vya aina tatu.
Okay.
Kisinia cha mwanzo ni cha shilingi 15,000 ambacho kisinia kinasimama kama hapa, inakuwa kimeisha, kinakuwa kina kuku nusu na robo yake imeisha. Hivi anavyotia sasa hivi ni kisinia ambacho tunasema tunaandaa cha shilingi 30,000.
Okay.
Kisinia hicho baadaye kitakuwa na chips juu. Kisinia cha 15 hakina chips juu.
Okay.
Kisinia cha 20 anaingia kuku ambaye ni mzima, ina maana nusu na nusu inakuwa ni mzima. Ikiandaliwa hivyo baadaye zinakuja chips juu yake, ambapo itakuwa haiwiani na shilingi 30,000. Sasa pesa yako ndio inakusababisha wewe kushiba vizuri na kuenjoy na familia yako.
Yaani kisinia kinaandaliwa kile mwenyewe binafsi natamani na kwa jinsi ambavyo mimi nilivyo nitashindwa kuvumilia jamani.
Sawa sawa,
Hebu nipe kijiko, nipatie kipisi kimoja jamani. Sio test yenyewe jamani.
hamna shida. Kwa mtesti unaweza hata ukaanza kwa hichi tu ukaonja. Huyo unamwonja hapo ni kuku ambaye anaitwa Sekela ya ambaye ana kama rangi nyekundu.
Sekela.
Hapo kuna kuku ambaye anaitwa Lemon. Hivyo vitu tunavyoviona hapo ni taste different,
Wow.
na mwenyewe ukionja unaona kwamba yani ni kitu tofauti kabisa.
Wow.
Yani ladha ya kuku Sekela, ladha ya kuku Lemon ni vitu viwili different.
Amazing. Wow. Huyo kweli lemon eh?
Huyo kula ni Sekela ambaye ni mwekundu. Hapa unaona rangi hii manjano, huyo ndio kuku ambaye anaitwa Lemon, ambaye ni huyu unamuona hapa.
Wow. Wow.
Yeah.
Oh, mtangazaji mroho hapana.
Hapana, unatakiwa uonje test, uone, umeona test yake ambayo different.
Tunaonyesha test.
Lakini kila test inamzidi mwenzake. Yaani utatamani ule Sekela leo, lakini ukija kesho utatamani ule Lemon.
Najua watu wengi wanaokuja hapa wanapendelea kuku aina gani hasa, ukiachia labda Kuweka wote pamoja in general, lemon pamoja na sekela.
Ya, tumefanya mixer kama unavyoiona kwa sababu wanawake wengi wanapenda kuku lemon. Kwa maana ile kitu lemon, lemau iliyotiwa mle ndani kuna taste fulani.
Wanawake wengi jamani, eh? Kwa hiyo
Ya. Ambaye sekela wanaume wengi hupenda sekela, lakini kwa vile tunaandaa kisinia hatuwezi kujua anakula nani na nani.
Okay.
Pengine kuna mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo kuna testi fulani zinachanganyika. Ukila sekela kuna testi yake unaipata, ukila lemon kuna testi fulani ambayo unaipata amazing.
Mimi nataka kujua asili ya hichi kisinia hasa ni wapi, kwa sababu zamani wakati sisi tukisikia kisinia tunajua kisinia kile ambacho kinachokuwa kina wali, maharage, samaki, mchicha, kachumbari kidogo, ndizi mbivu, lakini sasa hivi imekuwa na ubunifu wa tofauti na kwa hakika umekuwa ukipendwa sana.
Sawa.
Hii asili yake ni wapi hasa?
Asili ya kitu kisinia kimetokana na visinia enzi za wazee wetu, kwamba unaalikwa sehemu, aidha harusi, aidha matanga, mnawekewa kitu kisinia.
Okay.
Lakini enzi hizo kama ni pilau au kama ni wali tuna mchuzi au wali kama maharage, lakini kinaitwa nini?
Kisinia.
Kisinia. Nenda kula visinia, kuna harusi ya mtu fulani, hiyo ambayo historia ya kisinia. Lakini baadaye tukaja tukakaa tukabaini kwa nini tusifanye kitu ambacho watu wengi wakapenda.
Bwana kamata nikamaliza hii.
Kwa hiyo ndio tukaamua tufanye kitu kisinia kwa muundo wa kuku na chips yai na chips zake juu na kukipamba kwa kutia sausage na vitu vingine. Kwa maana unapokuja kula chips kama unaiona hapa, ni chips pengine na kuku nusu na chips tu peke yake.
Okay. Na kuku, okay.
Ina maana kwa pesa, ina maana kama tumepata tunaweza kusema shilingi 7,500.
Okay.
Lakini unapokuja familia, tukisema 7,500 na watu ambao ni wengi, tunachelewa kufanya huduma zetu.
Wengi. Yeah.
Lakini tunaandaa kama kisinia mule familia. Ni mradi mmetoa pesa yenu, mnakula, mnashiba na mna enjoy.
Pembeni yangu nimeona huu mkate.
Yeah.
Huu ni mkate wa aina gani?
Huu ni mkate ambao ni mkate wa kawaida, ambao mkate huu unapikwa kama hivi, ambao wale watu ambao hawahitaji mafuta na kila kitu.
Okay. Okay.
Ni mkate ambao unaandaliwa, ambao jiko lake ndio hili unaliona, ambao mkate huu ndio umeandaliwa.
Hapa hapa. Okay. Okay. Sawa.
Sawa sawa.
Unakuwa unatengenezwa na nini labda kwa mtu ambaye sifahamu?
Huu mtu asifahamu, tunatumia unga kama unavyoona hapa.
Okay.
Huu ni unga ambao ni unga ngano, unaandaliwa ni kama mkate fulani wa jemu.
Okay.
Ya, ambao unaandaliwa katika moto.
Naweza kuchukua?
Ya, unaweza ukachukua na ukatest. Huo ni mkate ambao una test, ambao unaweza ukaeka kama na kuku lemon au kuku sekela, au ukatiliwa na hivi vya anjam tomato, ukatiliwa labda na ukali wetu kidogo, just ukapata test fulani kwa watu ambao hawapendi kuku.
Amazing.
Kwa hiyo tupo na watu ambao hawali kuku wala mfano hawali chips, lakini kuna mikate pia inafanyika mizuri.
Na labda je, watu wengi wakija hapa lazima tanunue kisinia, lazima tanunue mkate.
Ya, kwa sababu mkate inakuwa ni kama kiongezeo. Tofauti Zanzibar watu wengi wamezoea boflo.
Okay.
Ah, nahitaji boflo, boflo hapa hamna, lakini mkate huu una taste zaidi ya boflo. Lakini ukiangalia unga uliotengenezewa mkate huu ni sawasawa na mkate wa boflo, lakini tumeutengeza kwa amazing.
Ni kweli?
Imekuja kama muundo wa chapati kama unavyoiona, lakini sio chapati, ni mkate ambao hautiwi mafuta sana, mafuta yake inakuwa ni kidogo sana.
Sawa, kwa haraka haraka una lipi la kuambia?
Ninavyoambia Zanzibar, ambapo naweza kuambia kwamba hapa ndio Abinyo Restaurant. Tukisema kitovu cha biashara, mambo ya kuku, kisinia, chips kali, ukali mzuri, tomato ambayo ile ambayo ya bei nzuri, basi unafika Abinyo Restaurant. Tomato zetu tunatumia nzuri, tunafanya kazi kama unavyoona, unachapa kazi hapa, hakuna kuwekwa mtu. Yaani umekuja huduma yako unachukua, unaondoka. Na ndio maana mwisho tukahisi tukaplani tuweke kisinia ili familia ikija isikae, iweze kula na kuondoka.
Basi mimi ni kushukuru kubwa zaidi na nikwambie asante sana na wabantu wenzangu kutoka studio namba 1 Mikocheni Dar es Salaam. Kwa hakika nikiwa hapa Zanzibar nimekuwa na muda mzuri sana wa kuweza kuona kisinia vile ambavyo kimekuwa kikiandaliwa. Kisinia hiki tofauti na kisinia kile cha zamani ambacho kilikuwa kina wali, maharage, mchuzi, mchicha, kachumbari. Hii ni staili mpya ambayo vijana wapambanaji na wabunifu wameamua kuja nao. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sawa, asante sana bwana. Naomba kisinia kimalizwe, naomba chipsi zimalizwe, alafu naomba zitiwe sausage ambazo sausage tayari ishaandaliwa.
Kumbe bado hatujamaliza hapa.
Hapa bado hatujamaliza kabisa, Tunaita kupamba.
Kupamba hapa
Tunaheshimu pesa ya mtu. Unachokiona hapo ni shilingi 30,000 ya Kitanzania ambayo inatengezwa hapo, ina maana ilikuwa ni bado kabisa.
ya Tanzania. Okay. Kuna sausage kidogo zinawekwa hapo.
Ya kuna sausage kidogo kama unavyoziona zinawekwa.
Hivyo vitu ni hatari.
Sana.
Na ni watu wangapi wanakula kisinia hiki?
Kisinia hiki wanaweza kala watu 6 ambao ni watu wazima.
Watu wazima yani.
Ya, kwa sababu
Wakisema watu wazima ni kama mimi, miraba minne.
sawa sawa. Imechanganyika na watoto, watu wazima labda watatu, wanaweza kufika pamoja na watoto wakawa hata watu 8, 10, kwa sababu watoto si walaji sana.
Okay.
Na hivi pia kisinia kama hichi, kwa sababu siku utaki mtu ule sana ushibe. Kwa hiyo tumeandaa kitu ambacho familia mnakula, unapata kuzungumza mazungumzo hapa na pale. Tofauti yule kapewa huduma yake ya chipsi, amesubiri, mwingine kaja kasubiri, tofauti. Sasa tukipeleka na maana familia nzima itakula, na mfano utauona, tukifika tutawekea kisinia chetu mtakula, na maana mtaenjoy.
Na hapa hakuna kisinia labda cha pweza, ngisi, samaki, hakuna kisinia.
Ya, hatujaweza kuweka kisinia hicho kwa sababu tukiweka kisinia cha pweza, tukiweka cha ngisi, ina maana katika ofisi yetu kuna vitu kwanza tunavianzisha. Kama ulivyosema, kisinia ni kitu ambacho kinaanza.
Na.
Kwa hiyo watu kila wakikikubali, tutazidi kuweka. Mtu hali kuku atakuta kuna pweza, kuna ngisi, kuna prawns, yote tutaweka.
Kwa tuseme sasa hivi mmeanza na version hii.
Ya, lakini tunaendelea.
Kwa baadaye mta update.
Yaani itafika kipindi mpaka kisinia tutabeba watu watatu. Kisinia hicho chakula watu 15, watu 20.
Haya. Okay.
Kama vile ukienda nchi za Kiarabu kuna sinia la kwa kubwa. Hivyo vyote tupo katika version ya kuweza kufanya hicho kila kitu, tunaanza taratibu. Kila tukienda Abinyo Restaurant tunazidi kuvumbua vitu mbalimbali.